Ni mwaka mpya kabisa, mwaka 2024. Anyways, happy new year, na naamini mwaka huu pengine una malengo yako pendwa kabisa ambayo ungependa kuyaweka na kwenda kutimia. Sasa utakuwa unafanya vibaya sana kama malengo haya humtangulizi Mungu mbele, lakini ukimtanguliza Mungu pengine yanaweza kafanikiwa kwa hatua kubwa zaidi. Mimi naitwa Peter Sawe na hii ni Pazia TV. Special thanks kwa kwamba umezidi kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia special thanks kwa kwamba ambao umezidi kutufuatilia kupitia mtandao wetu wa YouTube, yani Pazia TV. Lakini pia mwaka huu 2024 tunakuahidi mambo mengi na makubwa zaidi ya mwaka jana, na kwa kuwa tumejipanga vilivyo. Na hivi leo hapa nipo Mbezi ambapo nimekuja kwenye ibada ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Shemdoe ambayo inafahamika kama usiku wa ibada, na kichwa cha ibada hii ni neno la Mungu ambalo linatoka Yohana 4 mstari wa 23, ndo neno ambalo lina govern ibada hii ya leo. Sasa tutakuwa tuna mengi, tutapata exclusive interviews na baadhi ya watu ambao watafika siku hii ya leo, lakini pia tutapata interview na mtumishi wa Mungu mwenyewe Emmanuel Shemdoe. Tumeona hii ni ibada ya tatu sasa na consistency ni ile ile, lakini tutakuwa na watumishi wa Mungu kama Agape Gospel Band, atakuwepo pia Upendo Nkone na waimbaji wengine wengi kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usiku huu wa usiku wa ibada unapata baraka na neema nyingi za Mungu. Mimi naitwa MC Peter Sawe and this is Pazia TV, nyuma kamera iko Msomali Kid. Twenzetu. Na hapa tuko red carpet katika usiku wa ibada, ibada pekee iliyoandaliwa na Emmanuel Shemdoe. Na hapa niko na the best saxophonist anafahamika kama Moses. Mtumishi, shalom.
Shalom, shalom, shalom.
Na ni ibada yako ya kwanza bila shaka kushiriki usiku wa ibada kama mtumishi, si ndio?
Ya, ni kweli, ni kweli.
How do you feel kushiriki kwenye hii ibada leo?
Najisikia upendeleo, najisikia baraka.
Okay.
Yes.
Upande wa saxophone sasa hivi tunaona vijana wengi wamekuwa inspired na wanafanya vizuri kabisa. Unahisi nini hasa kinawapush vijana wengi sasa hizi wanahamia pia kwenye saxophone? Zamani walikuwa wanahesabika, sasa hizi
Ya, nadhani kuna makundi mengi kwenye saxophone. Lakini kujua makundi ni ngumu kwa sababu kila mtu ana sababu yake kwa nini anajifunza saxophone na kwa nini anapiga saxophone. Mwingine anapiga saxophone ili apate hela, mwingine anapiga saxophone ili amtumikie Mungu, mwingine anapiga saxophone kwa ajili ya vyote, mwingine anafanya saxophone kwa ajili ya therapy tu ya afya ya nyumbani. Akitoka kazini, akifika nyumbani anafanya saxophone.
Huu ni uzungu sasa.
Uzungu.
Okay, sasa katika hayo makundi yako kundi gani?
Mimi kwanza ni wito, yani toka nikiwa mtoto, toka nikiwa mdogo nilikuwa naambiwa lazima nifanye hichi kitu, lazima nifanye, lakini nilikuwa nadhani muda ulikuwa hujafika. Ulipofika nikaanza kufanya.
Okay, umeanza kufanya saxophone na muda gani?
2010, 2010.
Bila 10.
Yeah.
Yeah, bila shaka hapo umri ulikuwa ushaenda kidogo. Sasa na huoni kwamba pengine labda ulichelewa kukifahamu kipaji na nini au ulikuwa ushaanza anza?
Hapana, ni wakati sahihi, sikuchelewa kabisa.
Okay. Wapo vijana wengi ambao labda wanaamini umri umeshaenda sana. Wanatamani kujifunza labda hata tu kupiga ngoma au kupiga kinanda, ila wakiona sasa hivi vijana wengi ndio wanafanya hivyo, labda mtu ana miaka 25, 26 anatamani kujifunza, pengine anaona kama amechelewa sana. Una nini cha kumwambia?
Hapana, hapana. Mimi na wanafunzi mpaka wa miaka 60.
Okay.
Kuna mwanafunzi wangu mmoja aliniuliza maswali kama hayo, mimi naweza nikafanya saxophone? Nikamwambia kwa nini unataka kufanya? Akaniambia nataka nimtumikie Mungu. Nikamwambia unaweza. Akanunua saxophone, tukaanza darasa mwaka jana. Mwaka huu mwaka jana mwezi wa kwanza, mwezi wa 11 alianza kufanya saxophone kanisani.
Okay.
Kwa hiyo alitumia tu miezi 8 nadhani, miezi 8 9.
Okay.
Akawa safi na akaanza kufanya kazi kanisani kama mtumishi kwa kupitia saxophone. Yeah.
Umesema swala la kazi, kufanya kazi kama kanisani. Watu wengi sana hili swali limekuwa limekuuliza kwa various labda wapigaji na waimbaji huwa wanaweka hela mbele sana kwenye huduma. Hii imekaaje?
Inategemea na ile nia yako ya ndani kabisa ya mwanzo kabisa, kwa sababu kama nilivyosema, ile nia inayokufanya ufanye hicho kitu ndio hiyo hiyo nia itakupeleka milele.
Okay.
Hauwezi kubadilisha hapo njiani. Kama ulikuwa nia yako ni kumtumikia Mungu kwa njia ya saxophone, alafu ikatokea bahati Mungu mwenyewe akakupa na kipato kwa kupitia hiyo, ni Mungu amefanya. Lakini inawezekana ulianza toka from the scratch, ulianza ukiwa na nia kwamba nataka nipate hela, alafu haujui saxophone, ila umeshaweka target zako kwamba umeona, ukishaanza saxophone, kwa hiyo kila kitu utakuwa na Hela kwanza mbele, una shilingi ngapi ndo nije. Umeona? Kwa sababu target yako ndo ilikuwa hiyo from the beginning.
Okay. Yeah, sasa kwa kweli mtu akikupigia simu bana, na event yangu hapa nataka saxophone, nataka uje unisaidie kuhudumu kwa njia ya saxophone, huwa unajibuje sasa hiyo call?
Inategemea event ya birthday au ya harusi.
Gospel event labda siku ya ibada hiyo.
Usiku wa ibada mimi sijawahi kusema nataka shilingi ngapi. Sijawahi. Ila waandaaji lazima watasema chochote, yani wataweka asante, bahasha ya asante.
Yaani watumishi mnakimbiaga asante ama nauli eh? Sio ki.
Asante. Kwa sababu of course unaweza ukasema kwa mfano kama unaenda let's say Mbeya, sawa?
Okay.
Alafu hauendi peke yako, unaenda na timu, sawa? Timu nauli ya kwenda na kurudi huwezi kutoa mfukoni mwako na timu nzima. Lazima utapiga calculation, mko wa timu yako ina watu wangapi, sawa? Ndio utawaambia kwamba ili tuje Mbeya tunahitaji milioni 2, na unaeleza sababu ya hiyo milioni 2 kwamba kuna unachanga malazi hii nauli ya kwenda na kurudi, au kama mtakodi Costa, au umeona vitu kama hivyo.
Changanua malaya. Okay.
Hiyo haingii mkononi mwako, inaingia kwenye hizo nini.
Okay.
Yeah.
Na usiku wa leo sasa umejipangaje kwa kutuhudumia sisi watumishi wa Mungu ambao tumefika eneo hili hapa?
Mimi nimejiandaa kama mimi, lakini ukishafika madhabahuni pale unakuwa sio wewe tena, kwa sababu unaweza kapanga na playlist yako alafu kafika pale nyimbo zinazokuja sio zile ambazo umeziandaa wewe.
Nasema Roho wa Bwana ameshuka.
Anaweza akafanya ya kwake. Kwa hiyo mimi nikifika pale huwa namwachia yeye afanye.
Yeah. Okay.
Yeah.
Mwaka 2024 ndo kwanza tarehe za mwanzo mwanzo hivi. Lengo gani pengine ambalo ulipanga sana kutimiza mwaka jana halijatimia, unataka ulipambanie litimie mwaka huu?
Sidhani kama kuna lengo nililipanga mwaka jana likutimia. Hakuna.
Okay.
Mwaka jana nilipanga mwaka huu niwe na vitu fulani nitaviongelea baadaye, lakini vya mwaka jana vilifanyika na vya mwaka huu ikimpendeza Mungu vitafanyika. Yes.
Asante sana kwa muda wako.
Amina.
Nategemea kukuona baadaye ukitutumikia vizuri zaidi.
Amina, amina.
Asante sana mtumishi.
Asante sana.
Asante sana. Asante.